Na katika situation ya win-win situation tumekubali, na ndiyo maana share yetu imepanda kutoka 40% mpaka 49%. Maana yake umiliki wa shirika la Airtel umeongezeka mpaka asilimia 49. Kwa hiyo unaweza ukaona shirika ambalo lilikuwa linatoa 0 mwaka wa kwanza, 0 mwaka wa pili, 0 mwaka wa tatu, 0 mwaka wa nne, 0 mpaka miaka 9 yote tunapataka 0. Sasa tutakuwa tunapata kitu kinaingia pale. Lakini pia wamejikomiti na wamezungumza kwamba katika kipindi cha miaka 5 watakuwa wanatoa bilioni moja moja kwa mwezi, si ndio? Per month 1 billion T shilling wanatoa kila mwezi katika kipindi cha miaka 5.